Jesus,
alipokuwa anazaliwa katika roho, hakuzaliwa katika mwili.
when he was born in the spirit and being born in the flesh,
Alikuja kuzaliwa kwenye mwili miaka mingi sana.
he came to be born in the flesh many years.
Ukisoma katika Ufunuo, kitabu cha Ufunuo kinawakilisha mambo mengi sana.
If you read it in the Revelation, the book of Revelation, it represents a lot of things.
Yes.
Ukikisoma vizuri, kitabu cha Ufunuo ukisoma utakikuta kwa Danieli kiko.
If you read it well, if you read the book of Revelation, you find it is in Daniel's.
Kwenye kitabu cha Danieli utamkuta mwenye kitabu cha Ufunuo yuko.
In the book of Daniel, you find it that he is in the book of Revelation.
Ni yamepishana tu maelezo, lakini ukialinganisha iwe ni majira ni miaka ni ile ile.
They just differ in explanation. But if you compare them, whether it's years and seasons, the same.
Inaelezea sio atatokea mnyama Danieli, kuna mahali amegusa.
They explained about receiving the animal, there's something that Daniel touched.
Hello. Hello. Kwa hiyo kwa nini najaribu kuongea hivi?
So, why am I trying to look to say this?
Nataka nikuonyeshe hayo unayoyataka leo
I want to show you what you are searching for them today and the way you are today.
na vile ulivyo leo ni matokeo ya ulivyokuwa huko.
They are the results of how you were there.
Amen.
Na kama sio matokeo ya Mungu alivyokuweka, kuna watu walipindua kibao huko.
And if it's not the result of what God has put you, there are people who turn the board there.
Leo tunapochovya miguu kwenye mafuta, ramani yako lazima tuirudishe kutoka huko.
Today when you bathe our feet onto anointing oil, we must return your map from there.
Amen.
Hello.
Amen.
Sema ramani yangu.
My map.
Ramani yangu.
Ongeza sauti.
My map.
Ramani yangu.
Ongeza sauti.
My map.
Ramani yangu.
Ipo ramani ya maisha yako.
There is the map of your life.
Sema amen.
Say amen.
Ramani ya Adamu na Eva, zaeni mkaongezeke, mkamiliki mkatawale.
The map of Adam and Eve. Be fruitful and increase.
Sasa anakuja kuumbwa Adamu, yuko peke yake.
Possess and rule. Now Adam is coming to be formed. He was alone.
Yes.
Kutawala ndio anatawala, lakini kuna mtu anamkosa, akaanza kusikia mpweke.
Yes, ruling, he was ruling. But there is a person is missing. And he began to feel like he's
Yes.
Bible inasema Mungu akasema
lonely. And the Bible says, God said,
Yes.
sio vema awe peke yake,
Yes.
not good for this man to be alone.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
I will make him a helper that will resemble him.
Yes.
Maana yake tayari yuko, lakini lazima ahamishwe kule aje hapa amsaidie.
It means it's just already there, but it must be shifted from there and come here and help her, help him.
Yes. Amen.
Sema amen. Akaumba mwanamke, na ukitaka kujua hakumtoa mbali mwanamke, alimtoa ndani,
And then the woman was formed. If you want to know, he did not take him from far. The woman,
Yeah.
he took the woman from Adam,
ila hakuacha kumpulizia pumzi.
but he did not stop breathing his breath.
Sema amen.
Amen.
Akamtoa ubavuni kwa nani?
He took him from the
Kwa Adamu.
Kwa Adamu, akatengeneza mwanamke.
ribs of and then he formed a woman.
Hakufanya kazi mara mbili.
He did not do twice the work.
Yule yule Adam ndiye aliyemtoa Eva.
The Adam is the one who produced Eve.
Maana yake nini?
What does it mean?
Adamu alipokuwa anatembea katika roho, Eva hakuwa mbali.
When Adam was walking in the spirit, Eve wasn't far.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, katika roho hakuna umbali.
I want to tell you, in the spirit there is no distance.
Hapa hapa tu kila kitu kitafanyika.
Right here, everything will be done.
Wala uhitaji kwenda mbinguni, wala uhitaji kwenda kuzimu ukachukue.
You don't even need to go to heaven. You don't even need to go to hell to take.
Hapa hapa ukiwa hapa kitu kitafanyika.
Right here, while you are here, something will be done.
Amen.
Hello? Katika roho, hebu sema katika roho
In the spirit,
Katika roho
hakuna umbali.
there's no distance.
hakuna umbali.
Ndio maana kinachoweza kukufanya popote ulipo, kila kitu kifanyike popote ulipo, ni imani.
That's why what can make you, wherever you are, everything to be done wherever you are, is faith.
Amen.
Sasa dua yangu na maombi yangu,
My intercessions and my prayers,
kila walichoiba huko lazima warudishe huko.
whichever they stole from there, they must return it there.
Amen.